Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji, leo tumepata bahati ya kukutana na mwanafikra, mwanafalsafa Dr. Harun Shaarawy Al-Azhari. Tuna maswali machache ya kumuuliza siku hii ya leo, hasa tukizingatia katika mkutano ambao umefanyika, baadhi ya nchi za Kiarabu walikutana na kufanya mkutano. Naam, ndugu Dr. Harun Shaarawy, unadhani ni nini hasa malengo ya mkutano huu wa nchi za Kiarabu na ilikuwa ni kwa nini waufanye kwa siri, hawakufanya kuwa ni mkutano wa wazi? Karibu.
Baada audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadun ibn Abdillah. Awali ya yote, wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Shaarawy TV, kwanza kabisa napenda kutumia fursa hii kuwasalimu kwa kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Na jambo la pili ni kuhusu yani katika maudhui ambazo tutakazozungumzia leo ni kuhusu mkutano uliofanywa, mkutano wa baadhi ya viongozi wa nchi za Kiarabu ndani ya Mashariki ya Kati ambao umeitishwa hivi juzi kutokana na ajenda rasmi ya kutengeneza jeshi la pamoja, jeshi la nchi za Kiarabu. Madhumuni ya mkutano huu ni kutaka kutengeneza mfumo wa ulinzi na mfumo wa kujihami ambao utakaokuwa hauna ndani yake aina yoyote ya pandikizi, kwamba Waarabu wenyewe ndio ambao watakaoshughulikia ulinzi wao dhidi ya maadui zao. Harakati hizi zimeanzishwa na rais wa sasa wa Misri wa Al-Misra, Jamhuriyatu Al-Misra Al-Arabia, Abdul Fattahi As-Sisi. Rais Sisi ndio ameanzisha mfumo huu. Ieleweke kwamba huyu rais Abdul Fattahi Sisi ni miongoni mwa marais ambao wana IQ ya juu sana katika masuala ya utendaji na ufanisi. Na Rais Abdul Fattah Sisi ndiye ambaye amechukua madaraka baada ya kuondoshwa madarakani kwa maandamano aliyekuwa rais wa nchi hiyo Muhammad al-Mursi. Na Rais Abdul Fattah Sisi katika kipindi cha Rais Hosni al-Mubaraka kabla ya kupinduliwa, yeye ndiye aliyekuwa mkuu wa kitengo cha usalama ndani ya nchi ya Misri. Lakini baadaye alivyoingia Muhammad Mursi baada ya kupinduliwa Rais Mubarak katika utawala wa Muhammad Mursi akamteua Abdul Fattah Sisi kuchukua nafasi ya ukuu wa majeshi baada ya kustafu au kuondolewa aliyekuwa mkuu wa majeshi Bwana Tantawi.
No.
Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo Abdul Fattah Sisi ameona namna gani nchi za Waarabu zinavyosalitiana. Ameona nchi za Waarabu namna zilivyozingirwa na maadui. Ameona kwamba njia pekee itakayoweza kuwalinda wao kutokana na maadui zao akiwemo Israeli pamoja na nchi za Ulaya pamoja na mshirika wao mkubwa Marekani ni kuanzisha umoja wa nchi za Kiarabu, umoja wa kijeshi wa nchi za Kiarabu. Ndio maana akawa kinara katika mkutano huu, na waliohudhuria katika mkutano huu alikuwemo pia rais wa Irani, lakini pia alikuwemo nchi ya rais wa Qatar, lakini pia alikuwepo rais wa Jordan, lakini pia alikuweko rais wa Al-Yaman, lakini pia alikuweko marais wengine. Kiufupi ni kwamba ule umoja wanasema qimatu ad-duwalul arabia, ni mkutano mkuu wa mataifa ya nchi za Kiarabu, na ajenda kuu ilikuwa ni kuanzisha mkutano kuanzisha umoja wa kijeshi wa nchi za Kiarabu. Katika mkutano huu haijatoka tamko rasmi Juu ya makubaliano yaliyofanyika ndani ya mkutano huu kwa viongozi hawa. Lakini zipo nadharia zinazosema kwamba miongoni mwa mambo ambayo yaliyozungumzwa ilikuwa ni kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba Marekani pamoja na nchi za Ulaya zinaondoa majeshi yao yaliyomo katika nchi za Kiarabu moja kwa moja. Lakini sehemu ya pili ni kwamba Rais Tayyip Erdogan na yeye akaja akaleta mapendekezo, yani anasema qat'i al-iqtisadiyatun muamalatu al-iqtisadiyatun maa Israel, kwamba nchi zote za Kiarabu na za Kiislamu zinatakiwa zikate kila aina ya muamala na ushirikiano wa masuala ya kiuchumi dhidi ya taifa la Israeli. Tumefahamiana vizuri. Kutokana na nini? Kutokana na mashambulizi ambayo Israeli imeyafanya kwenda kuwaua baadhi ya viongozi waliokuwemo katika mkutano, viongozi wa Hamas ambao mkutano huo ulikuwa unafanyikia katika nchi ya Qatar. Sasa kile ambacho kilichojitokeza Qatar ndio kimekuja kuibua mkutano huu. Nini ambacho kimejitokeza? Kwamba Israeli imepataje nguvu ya kuweza kuingia katika taifa la Qatar na kuweza kufanya mashambulizi ya kijeshi bila taarifa, na huku Netanyahu anazungumza kwamba popote pale, amekwisha tangaza kwamba popote pale watakapokuwepo Hamas basi atahakikisha kwamba anawafata huko huko. Hii maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba hata Uturuki na yenyewe ilikuwa inaunga mkono jeshi la Hamas, maana yake na yenyewe inaweza ikashambuliwa. Lakini Iran na yenyewe inaunga mkono Hamas, maana yake na yenyewe inaweza ikafanyaje? Ikashambuliwa. Kama ambavyo leo mashambulizi ya Israeli yanakwenda kushambulia katika maeneo ya wapi? Ya Yemen, kwa sababu Wahuthi wako katika Yemen, wako katika nchi ya Yemen na wanafanya mashambulizi dhidi ya Israeli kutokana na jeshi la Israeli kuendesha mashambulizi ya kuua watu na kutaka kuwadhulumu ardhi yao na kuwaondosha katika eneo la Palestine katika mji wa Gaza. Tumefahamiana vizuri. Sasa kilichojitokeza katika mashambulizi haya ni nini? Ikumbuke kwamba Marekani ndani ya Mashariki ya Kati wana makambi zaidi ya makambi 37. Acha makambi zaidi ya 700 ambayo yaliyopo dunia nzima, makambi ya Marekani. Ile Mashariki ya Kati tu wana makambi zaidi ya 37 na kambi yao kuu iko katika nchi ya Qatar. Tumefahamiana vizuri. Lakini wakati huo huo Qatar ndiyo ambayo imekuwa ikitegemea msaada mkubwa wa ulinzi kutoka katika jeshi la Marekani na imekuwa ikinunua zile mandhuma difaia, ile wanasema nini, ile mifumo ya ulinzi, mifumo ya kujilinda kutoka katika nchi ya Marekani. Sasa swali linakaja likaibuka kwamba Israel amewezaje kuingia katika nchi ya Qatar na kuweza kufanya mashambulizi na wakati huo huo hakuna mfumo hata mmoja ambao ulioweza kushtuka na kuchukua tahadhari au kutoa tahadhari au kuziwia mashambulizi yale. Maana yake ni nini sasa? Maana yake ni kwamba ukija ukatafsiri zaidi, kuna mambo kadhaa ambayo Qatar wamefanyiwa au wamechezewa. Sehemu ya kwanza, yawezekana mitambo ile itakuwa ilizimwa isifanye kazi.
No.
Sehemu ya pili, yawezekana wakati wamekwenda kununua mitambo ile, yawezekana ikawa ni mitambo ya zamani. Tumefahamiana vizuri kwamba wameuziwa vitu ambavyo ni vya zamani, havifanyi tena kazi. Sehemu ya tatu, yawezekana kwamba ile mitambo ikawa ni feki. Tumefahamiana vizuri, haifanyi kazi kama inavyotakiwa kufanyaje kufanya, yani original hawakuuziwa, na inawezekana kwamba wameuziwa nini, wameuziwa mitambo feki. Lakini sehemu ya nne ni kwamba kuna connection kubwa baina Ya jeshi la Marekani linaloshughulikia masuala ya ulinzi katika nchi ya Qatar kuwa na connection kubwa na nini na nchi ya Israel. Tumefahamiana vizuri. Maana yake kwamba Israeli ana uwezo wa kuja kushambulia katika nchi za Uarabu wakati wowote. Ndio maana sasa rais wa Masri na yeye amefanya tahadhari kubwa kuanzia jana ameanza fi nashri mandhumati difaiya fi gabali Sinai, tumefahamiana, fi hududi Sinai almawjuda baina Israel wa Masri. Ameanza kusambaza mifumo ya ulinzi katika maeneo ya milima ya Sinai, tumefahamiana vizuri, na katika mkoa wa Sinai ambao ndio mpaka baina ya Misri na nani na Israel, jambo ambalo sasa limemfanya Netanyahu aanze kupata hofu ya kuvunjwa kwa masharti waliowekeana wenyewe na Misri baada ya kumalizika kwa vita ambayo Misri alimshinda Israel ya mwaka wa 1973 takriban, kipindi cha Jamal Abdel Nasser kama sijakosea, au Anwari Asadati. Na mkutano huu kiufupi umekuwa ni mkutano mmoja kati ya mikutano ambayo imeasisiwa kwa lengo zuri sana, na huu sio mkutano wa kwanza. Mnakumbuka mkutano wa kwanza ulifanyika mwaka wa 1974 ambao ulifanyikia katika jimbo mkoa wa Lahore nchini Pakistani. Katika mkutano huu walihudhuria viongozi kadhaa akiwemo King Malik Faisal, Mfalme Faisal wa Saudi Arabia, lakini alikuweko Mujibu Rahmani ambaye ndio rais wa kwanza wa Bangladesh, lakini alikuwepo waziri mkuu wa Pakistani, tumefahamiana vizuri, lakini pia alikuwepo rais wa Palestina kipindi hicho alikuwa anatambulika kwa jina la Yasir Arafati, lakini pia alikuweko Muammar Gaddafi, tumefahamiana vizuri.
Naam.
Wote hawa mmoja kati ya viongozi wakubwa ambao walihudhuria katika mkutano huu, na wenyewe katika ajenda zake ulikuwa ni kuanzisha umoja wa kijeshi katika nchi za Mashariki ya Kati ndani ya ulimwengu wa Kiislamu. Lakini cha ajabu zaidi ni kwamba hawa wote baada tu ya mkutano ule waliweza kuuawa. Tumefahamiana vizuri. Anwar Sadati ambaye alikuwa ni rais wa Misri aliongoza mapambano ya kumtoa Israeli katika ardhi ya Sinai, nafikiri mwaka 1986 kama sijakosea, aliuawa. Lakini King Malik Faisal Machi 20, Machi 15 takriban, na yeye alikuja akafanyaje? Akauawa, kama so Machi ni Agasti. Halafu aliyekuwa rais wa Bangladesh na yeye Agasti 15, no, Agasti 17 takriban, na yeye akaja akafanyaje? Akauawa. Yasir Arafati na yeye akaja akafanyaje? Akauawa vile vile. Tumefahamiana vizuri. Na mwisho akaja akauawa kipenzi cha Waafrika, kipenzi cha Waarabu, kipenzi cha dunia, Muammar Gaddafi na yeye akafanyaje? Akauawa. Maana yake ni kwamba kuna hati hati ya hawa viongozi waliokutana katika huu mkutano wa siri ambao hata waandishi wa habari hawakupata fursa ya kuhudhuria katika mkutano huo, na wenyewe pia nafikiri watakuwa wameshasoma historia hii wakajua nini kinachoendelea. Tumefahamiana vizuri nini kinachoendelea. Yawezekana kwamba kisije kikawakuta kama kilichowakuta wenzao. Tumefahamiana vizuri, Kisije kikawakuta kama kilichowakuta wenzao, na nafikiri kwamba watakuwa wamejidhatiti na wamejifunza na watakuwa na dhamira ya dhati, ukizingatia kwamba Misri ni moja kati ya nchi zinazoogopwa sana na Mwisraeli, zinazoogopwa kwa nguvu ya silaha, lakini pia zinazoogopwa zaidi kutokana na historia ya kumtoa katika ardhi ya Sinai, lakini zinaogopwa zaidi kwa kuwa na rasilimali ya watu wengi.
Naam. Wenzao. Na unadhani ni kwa nini sasa waliamua kufanya mkutano huu kwa siri?
Kwa sababu tunafundishwa katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza wakati kwamba mafanikio yapo katika siri. Tofauti ni kwamba leo katika umma wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tumekuwa hatuna siri, yaani tumekuwa na tabia za Kiyahudi.
Tumefahamiana vizuri, yaani wale Wayahudi wamechukua tabia ambazo sisi itakiwa tuishi nazo, lakini sisi tumeziacha, wao wamezichukua, alafu sisi tumechukua za kwao. Tumefahamiana vizuri kwamba katika vikao vyetu hatuna siri, katika mambo yetu hatuna siri. Ndio maana hata mafanikio yetu pia yamekuwa ni madogo mno. Ukija ukaangalia sira na historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati anaanza kulingania watu, kwanza alianza dawa yake bidayatan, mwanzo kabisa ilikuwa inaitwa marhalatu adawiyatun asirria, ni kuanza kuwalingania watu kwa siri. Tumefahamiana vizuri, kwa sababu katika siri ndiyo kuna mafanikio. Tumefahamiana vizuri.
Na.
Ukiangalia historia ya mkutano huu kwa nyuma uliofanyika Lahore, ni kwamba palikuwa hakuna siri baina ya viongozi wa Kiislamu. Sasa mkutano huu umefanyika kwa siri kwa kuhofia pia ile mikakati yao isije ikavuja kabla ya kutimiza azma yao. Tumefahamiana vizuri. Ndio maana hata waandishi wa habari waliotakiwa kuhudhuria hawakuweza kuhudhuria, walikuwa wenyewe viongozi watupu, kuonyesha kwamba wako serious na jambo hili, na kama wataendelea hivi bila kuwa na unafiki ndani yake, maana yake watakwenda kufanya kitu kikubwa ambacho kitapelekea wao kuunda umoja huu wa kijeshi ambao utakuwa na nguvu ulimwenguni, kama ambavyo leo tunashuhudia kuna umoja baina ya Irani pamoja na Urusi, baina ya Urusi, Irani pamoja na China, baina ya Urusi, Irani, China pamoja na Korea. Tumefahamiana vizuri? Aha.
Naam, ndugu mtazamaji, nadhani umesikia kwa umakini zaidi yale yaliyokuwa akiyaeleza Mheshimiwa Dr. Harun Shaarawy. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu. Asante.